Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nimshukuru sana katibu wetu wa Bunge, nikushukuru wewe binafsi, nimshukuru mama yangu na dada yangu Jenista Mhagama na uongozi wote wa Bunge katika kuhakikisha ya kwamba azimio la Bunge la kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada na maamuzi mbalimbali ya kuwainua wananchi wanyonge, hasa wakulima wa korosho na wakulima wa mazao mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la bei ya uhakika wa mazao mbalimbali katika nchi yetu lilikuwa limeota mizizi na kuendelea kuathiri maendeleo na ustawi wa wakulima wetu hapa nchini. Mathalani, tatizo la kukosekana kwa masoko na bei nzuri ya mazao mbalimbali limekuwa likilalamikiwa na wakulima wenyewe wa mazao mbalimbali, wakiwemo wakulima wa mazao ya mahindi, kahawa, mpunga, mbaazi, ufuta, alizeti, korosho na mazao mengine yanayolimwa kwa wingi katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la bei ndogo ya mazao na ukosefu wa masoko ya uhakika limekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu bila kuchukuliwa hatua madhubuti na za dhati katika kukabiliana nalo. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, suala la bei ndogo za mazao wakati mwingine limekuwa ni mpango wa wafanyabiashara wachache kuwadhulumu haki wakulima wetu wanaotumia jasho jingi katika kuzalisha mazao husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba katika uchumi wa soko unaoendeshwa na watu wachache wenye nguvu ya fedha, upo uwezekano mkubwa wa baadhi ya wafanyabiashara wasiokuwa na uzalendo na hofu ya Mungu kutumia umaskini wa wakulima wetu katika kuwadhulumu haki ya kupata bei stahiki za mazao yao kwa visingizio mbalimbali, ikiwemo kisingizio cha kushuka kwa bei ya mazao husika katika soko la dunia. Mheshimiwa Naibu Spika, Rais wa serikali inayoongozwa, Rais wetu wa serikali ya awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametambua changamoto ya bei ndogo za mazao ya wakulima wetu na kuamua kuitafutia ufumbuzi wa kudumu changamoto hiyo kwa kuchukua hatua mbalimbali. Mathalan, tumekuwa tukishuhudia Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo na miongozo mbalimbali ya namna serikali yake inavyopaswa kuwatafutia masoko wakulima wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kufanya na kuchukua hatua mbalimbali za kupigania bei nzuri ya mazao ya uhakika na mazao ya wakulima wetu, hivyo basi Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada hizo zinaonekana na zinaleta faraja na neema kubwa kwa wakulima wetu hapa nchini. Mathalan, juzi tarehe 12 Novemba 2018 Mheshimiwa Rais wetu aliamua kusitisha ununuzi wa zao la korosho kwa njia ya minada baada ya kutoridhishwa na mwenendo mzima wa ununuzi wa zao hilo kwa bei zilizopangwa na wafanyabiashara. Mathalan, iliripotiwa kwamba msimu huu wa kilimo wa mwaka 2018 wafanyabiashara wa korosho walipanga kununua korosho kwa bei ya shilingi 2500 kwa kilo, tofauti na bei ya shilingi 3500 kwa kilo moja ya korosho ghafi iliyotumika katika msimu wa 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Rais hakuridhishwa na mwenendo wa bei ya zao hilo na kuamua serikali kununua korosho zote zilizozalishwa na wakulima wetu kwa bei ya zaidi ya shilingi 3300 kwa kilo moja ya korosho ghafi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa uamuzi huo wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli umeweza kuokoa fedha za wakulima zaidi ya shilingi bilioni 160 za Kitanzania, iwapo korosho hizo zenye ujazo wa tani 200,000 zingenunuliwa kwa bei ya shilingi 2500, hivyo bei ambayo ilikuwa imependekezwa na wafanyabiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, uamuzi uliofanywa na Mheshimiwa Rais wetu umelenga katika kuondoa wakulima wetu katika minyororo ya unyonyaji, ulanguzi uliokuwa umekithiri katika taifa letu. Na kwa kuwa uamuzi huo utaleta tija kwa wakulima wetu na kukuza uchumi wa nchi, hivyo basi Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu mkubwa na heshima mbele ya kiti chako, ninaliomba bunge lako tukufu Katika mkutano wake wa 10 kikao cha 7 tarehe 14 Novemba 2018 liazimie na kutoa kwa kauli moja mambo yafuatayo. Namba 1, kumpongeza kwa dhati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuunga mkono uamuzi wake wa kusitisha ununuzi wa zao la korosho kwa bei ya kinyonyaji na kuelekeza korosho zilizopo zinunuliwe na serikali kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa fedha zitakazotolewa na Benki ya Kilimo kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo moja ya korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, namba 2, tuiombe serikali kuchukua hatua za makusudi na za haraka kutafuta masoko ya uhakika kwa mazao mengine kama vile pamba, pareto, kokoa, katani, mahindi, mchele, kahawa, mbaazi, ufuta, alizeti na mazao mengine yote ya kimkakati yanayozalishwa kwa wingi katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia iimarishe uwezeshaji wa wananchi kupitia utaratibu wa kuyaongeza mazao yetu thamani kwa kuyachakata hapa hapa nchini na kuipatia wigo wa ajira kwa vijana wetu na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuwaomba Watanzania wakiwemo wafanyabiashara, wakulima, wavuvi, wafugaji kuendelea kuiunga mkono na kuipa tija serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili iweze kutekeleza majukumu yake na kuwaletea maendeleo wa Tanzania kwa ufanisi na kwa kasi ya haraka zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kumaliza, ninaomba niseme maneno yafuatayo. Nimepokea kejeli nyingi sana.
Mheshimiwa Kingu, malizia hoja yako kwa sababu kanuni zinataka usome ulichoandika, alafu mengine Waheshimiwa Bunge tusikilizane. Mengine utazungumza wakati wa kuhitimisha hoja yako. Malizia azimio.
Ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono.